Kuna kundi au kuna watu wamejipanga kuua brand ya Simba, niwaambie wameshindwa. Umeona nguvu ya leo, tumesimamisha mji. Tanzania imesimama ndani ya lisali 1 na dakika 45. Tanzania imesimama yote inazungumzia swala la Simba. Uliona wapi? Kwa kama atatokea mpumbavu yeyote kujaribu kunyoosha kidole, nimwambie haiwezekani. Simba ni timu inayojitambua, Simba ni timu ambayo ina focus, inajua nini inataka. Tumeona malengo yake Simba ni kuchukua ubingwa, tumeona malengo yake kukuza brandi, lakini malengo yake kurudisha kwa jamii. Hii ndio maana halisi ya timu kubwa. Timu kubwa haihitaji maneno maneno, haihitaji kelele. Simba imejibrandi miaka 5 iliyopita, haihitaji kusemewa sasa hivi. Simba imetengeneza hiki unachokiona leo, kimetengenezwa miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anasimama sasa hivi na kundi lake na grupu lake, wenye hela zao wanawaza kuirudisha chini Simba. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Simba imeshakaa juu. Umeona sasa hivi anaonekana kama mweu, mbumbumbu, mzungu wa reli. Anaongea hamna anayemjibu. Anaongea hamna, usamjui. Anaongea hakuna anayemjibu. Hii inaonyesha kuwa ameonekana ni mbumbumbu. Na nisiwafiche, elimu ni kitu kimoja muhimu sana. Ukisoma unaweza ukatambua nafasi yako. Ukisoma unaweza kujua nafasi yako. Ukisoma unaweza kujua wapi wakati wa kuongea na watu wakati wa kuto kuongea. Simba ina viongozi ambao wanafahamu hapa ni sehemu ya kuongea na hapa sio sehemu ya kuongea. Salamu ziwafikie yeye na watu na kikundi chake, niseme kikundi chake cha wahuni. Mnamjua yeye na kikundi chake cha wahuni, akae mbali na Simba. Nimeshatangaza pale nitamfanya kitu kibaya sana. Asisubutu kuinyoshia kidole wala kutamkia brand ya Simba. Na hii salamu imfikie. Kama anataka kuendelea kuishi vizuri na kufanya mambo yake, akae mbali na Simba. Viongozi wanafanya kazi kubwa kwa sababu ya kuhakikisha furaha kwa wananchi. Simba hatuhitaji chochote zaidi ya furaha. Ndio maana umeona Mo amewekeza, lakini ndio maana umeona Fred anapambana kufikia jezi kwa kila mtu apate jezi. Hii ni ishara kuonyesha kuwa vijana wapo tayari kupokea furaha. Kwa hiyo ukimwona mtu anajitokeza kuleta upumbavu, naomba nitadili naye mimi manually. Simba ni brandi kubwa, akae mbali. Simba ni taasisi kubwa, Simba inafanya mipango yake kwa malengo. Simba hujaona wamekaa wanazurura kama wachezaji wengine. Mwijaku wapi? Mtoka miaka dali, kuna siku niliwahi kuongea vibaya baada ya sisi kufungwa. Miaka iliyopita. Kwa hiyo watu wote waliona JB umemwona miaka mingapi katika timu ya Simba? Miaka dali, useme leo amesimama kwa sababu hapana. Simba yenyewe ni brand, yani Simba brand kubwa. Yani na mimi nilikwambia tu hatuwezi kushindana na Manara. Manara anapambana kupata content. Ukiondoa Simba ana content gani? Nikuulize wewe, ana content gani? Hana content kwa sababu Timba simu yake Yanga iperform uwanjani. Kama iperform uwanjani huwezi kupata content. Ndio maana nakwambiaje, alikuwa kwa sababu ya Simba. Simba ina perform uwanjani lazima ukue. Kwa sababu Yanga angalia haifanyi vizuri, umeona ana content? Hana content. Amekaa kimya kama bubu. Kwa sababu hana content. Team ndio inakupa content. Simba ilikuwa inatoa content kwa sababu ina perform vizuri uwanjani. Angalia kule alipoenda hana content. Wamecheza na Rivers Rangers hao. Wamepigwa na Nigeria wapi? Na wanaenda kule wanapigwa tarehe 25 wanapigwa. Hana content. Lazima izungumzie Simba ili apate content. Na nimuonye asije atafute content sehemu aliko. Apambane wasio na mizukule watu mule wanao wengi wapambane nao. Achane na Simba. Create content. Mtu mwelewa ambaye ana akili ana create content. Simba muone imesimama ina create content yenyewe, na leo mmelisha content. Wote nyinyi mmepata content. Uongo kweli? Kwa sababu ya Simba ni taasisi, taasisi ina watu wengi. Alafu usishangae kuona mashabiki wasanii wengi. Simba ni kubwa. Ile ni mfano wa halali kuwa timu ya Simba ni kubwa. Ndio maana umeona watu wengi. Wao wana wasanii wanne ambao hata Mburahati hawajulikani. Wao umeona wasanii brand zilizosimama pale. Imagine leo Hamisa ana dharura. Hebu angalia angekuwepo Shamsa Ford ana dharura, angekuwepo hapo wote. Kungekuwaje?
Lakini pia Mwijaku ni mtu ambaye anaipambania sana Simba, lakini pia yuko karibu na viongozi wa Simba. Je, Mwijaku haujataka lolote kuzungumza na viongozi wa Simba, wewe ukawa msemaji rasmi?
Mimi nisikufiche, nikwambie kitu, mimi nimeajiriwa na nina mshahara mkubwa sana Clouds Media Group. Mshahara ninaolipwa Clouds leo hii nikiweka wazi wote wote mtafunga midomo. Watu wote mtafunga midomo, mtasema Clouds kwa nini mnampa hela hii kubwa? Kwa hiyo hela ninaolipwa na Clouds inatosha, ila ikitokea nafasi ya kuomba nitaomba, kwa sababu mtu yote mwenye taaluma anataka kukua, grow. Nataka kukua katika challenge. Mimi napenda challenge nyingi. Ndio maana umeona nimetoka kwenye series, nikaja kwenye tamthilia, nikatoka kwenye tamthilia nimekuja kwenye utangazaji. Napenda challenge katika maisha yangu kwa sababu nimesoma, nahitaji challenge kupata. Simba ikiweka nafasi kutaka kuomba nitaiomba na siwalazimishi.
Kama nina vigezo wanipe, sina vigezo wasinipe. Na sio kama wasema wasiponipa nitakuwa nyuma, hapana. Nitaendelea kuwa nao karibu na nitaendelea kuipambania Simba kwa sababu naipenda. Mimi nahitaji furaha. Kama niliweza kumshawishi mke wangu akahamia Simba, kwa nini siwashawishi wengine wahamie Simba? Kwa tayari natumia nafasi yangu niliyokuwa nayo, na nikufiche, nisikufiche, nikwambie waandishi wa habari, naomba nipelekeni ujumbe.
Aha.
Watu wote wa Tanzania wanaoishabikia Simba ni wasemaji wa Simba. Yaani kokote upo mtaani kwako, nyumbani kwako, unazungumza jambo lolote kuhusu Simba, wewe tayari ni msemaji wa Simba. Maana halisi ya msemaji ni mwakilishi, mtu kuitetea Simba. Kwa hiyo yeyote unayemwona yuko mtaani, nyumbani kwenu, unazungumzia kuhusu Simba, basi wewe jua ni msemaji wa Simba. Maana yake unaenenea mazuri Simba. Simba tuna mipango na tuna connection. Umeona watu waliovaa pale wamependeza jezi, wamekaa wamenawiri, hawajawekwa makochi, lakini angalia kila mtu katabasamu pale. Hii inaonyesha kuwa Simba kuna furaha. Wao wapo. Kwenye mziki yupo sehemu mbaya, kwenye timu yuko sehemu mbaya. Hata sijui hata kifo chake atakuwa kifo cha aina gani. Kwa sababu ukiona katika maisha yako upo sehemu mbaya, kwenye muziki uko sehemu mbaya, kwenye timu uko sehemu mbaya, hata kifo utakufa kifo kibaya.
Lakini pia kuna baadhi ya watu walikuwa wanazungumza maneno mengi sana kipindi jezi ya Simba imetoka, wakasema ni jezi ambayo ina makorokoro mengi. Wakawa wanauliza hii Mo 29 ina maana gani? Leo nataka utufahamishe.
Tunasimama Mo 29, tuna Mo 29 tunasimama na sabuni. Tunasimama na sabuni. Maana ya sabuni tunatoa povu. Kwa hiyo tunakwenda kuwatoa mapovu msimu huu wote. Mo 29 ni sabuni. Sisi kama mashabiki kindakindaki wa Simba tunasema tunasimama na Mo 29. Mo 29 ni sabuni. Kama Mo 29 ni sabuni, tunawatoa mapovu. Msimu mzima huu tutawatoa mapovu na tunawatakasa. Wanakuwa wasafi, tunawatoa mapovu, wanatakata, tunaweka pembeni, tunaenda kingine. Mwenye swali mingine?
Bwana, mimi nashukuru sana Mwijaku kwa time yako.
Simba imesajili yule mtoto Peter Banda yule mpaka na mwenyewe Peter, si mnampata Peter? Mtoto Peter alichokifanya kwenye timu yake ya taifa, Miquissone kampigia saluti.
Siniambie.
Kampigia saluti. Jamani, Simba imesajili, I'm telling you, hamtojutia. Kama una simu yako Tecno wherever, naomba nunua simu nzuri. Njoo urekodi matukio ya wachezaji, gonga zinavyoguswa, mpira wanaufanya wanavyotaka, mpira unapakwa mafuta, mpira unachezewa unavyotaka. Njoni muenjoy football. Njoni muenjoy football. Njoni muenjoy football. Jamani, Simba wamesajili, wamewekeza. I'm sure, nanyosha mkono juu leo hii saa alasiri, Mungu naomba niwaapie, kama mtu atahudhuria mechi yoyote ya ligi ya ndani, ya ligi kuu, mechi yoyote ya kombe la champion, mtu akija pale afu asi enjoy, anifuate mimi, nampa milioni 5.
Bwana, tunashukuru sana kwa muda wako Mwijaku.
Nawashukuru sana. Gonga zinavyoguswa, mpira wanaufanya wanavyotaka, mpira unapakwa mafuta, mpira unachezewa unavyotaka. Njoni muenjoy football. Njoni muenjoy football. Njoni muenjoy football. Jamani, Simba wamesajili, wamewekeza. I'm sure, nanyosha mkono juu leo hii saa alasiri, Mungu naomba niwaapie, kama mtu atahudhuria mechi yoyote ya ligi ya ndani, ya ligi kuu, mechi yoyote ya kombe la champion, mtu akija pale afu asi enjoy, anifuate mimi, nampa milioni 5.
Bwana, tunashukuru sana kwa muda wako Mwijaku.
Nawashukuru sana.